Kama wewe ni mpenzi wa simu za Samsung, basi kampuni ya Samsung imeingiza sokoni simu mpya ya Galaxy A11. Simu hii yenye uzito wa gramu zipatazo 177 ilizinduliwa rasmi Machi 13 na kuifanya kuwa miongoni mwa simu za Samsung zinazouzwa kwa bei ya kawaida ambazo zimezinduliwa mwanzoni mwa mwaka 2020. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Galaxy A11. Kwa upande wa sifa, nikianza na kioo, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.4 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 101.5, kikiwa na resolution ya 720 kwa 1560 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 19.5 kwa 9. Kioo hiki kinatumia teknolojia TFT capacitive touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, Galaxy A11 ina kamera tatu kwa nyuma. Kamera kuu iko na megapixel 13, kamera ya pili ikiwa na megapixel 5 na kamera ya tatu ikiwa na megapixel 2. Na kamera zote hizi zinatumia teknolojia ya LED flash, HDR pamoja na panorama. Na kamera zote hizi zina uwezo wa kuchukua video za hadi 1080 pixel. Kwa mbele, simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 8 na yenyewe ina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na CPU ya octa-core ya 1.8 GHz ikisaidiwa na RAM ya GB 2 pamoja na uhifadhi wa ndani, yani internal storage ya GB 32. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri sotoka, yani non removable battery, betri ambayo ni aina ya LiPo yenye uwezo wa 4000 mAh. Betri hii inatumia teknolojia ya fast charge yenye uwezo wa kuchaji simu kwa haraka kwa wastani wa wati zipatazo 15. Kwa upande wa bei, kwa mujibu wa mtandao wa GSmArena, simu hii inatarajiwa kuuzwa nchini Tanzania kwa shilingi 310,000 na nchini Kenya inatarajiwa kuuzwa kwa shilingi 13,974. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kwa nchi za Afrika Mashariki kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu mpya ya Galaxy A11 kutoka Samsung. Kama utakuwa na chochote, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.